Na hii ni mbinu ya tunaelewa. Na maana ni wanatafuta uchochoro pale pakutaka kupenya, kubabaisha watu, katiba mpya, whatever, hivi ni vya zamani kwa wapi? Bwana, ni mabaishaji tu. Bwana, kutaka kuwa convince watu, kuwapoteza watu njia. Lakini ule ulikuwa unapoteza watu njia wakati wa kiza, leo wakati wa mwangaza huwezi kuwapoteza watu njia. Bwana, leo ulimwengu uko wazi. Maana hawa watu dakika moja tu tayari analipata jambo, sio? Bwana, jambo sasa hivi liko Marekani, mtu sasa analiona hapa, sio? Bwana. Kwa hivyo suala la katiba mpya ni jambo ambalo sisemi kama halikubaliki, kwa sababu ni binadamu, hakuna anajua kila kitu, au sio? Mungu mwenyewe. Lakini mimi na waaidhi watu waachane nalo kwa sababu moja nyingine ya msingi. Mimi Mzanzibari, mimi nina ID ya Uzanzibari. Nilipopewa ile ID nilipewa na risiti. Ile ID inasema stakabadhi ya uandikishaji wa uraia. Nayo hata hapa karibu. Sawa, uraia wapi? Zanzibar. Sawa. Kwa hivyo mimi Mzanzibari na ID ya Uzanzibari, whatever hii habari ya ID ya Tanzania, lakini huo unataka katiba mpya yeye ni nani? Isije labda mtu kutoka Burundi anakuja tuletea maneno tu hapa. Katiba mpya, katiba mpya. Tukujue.
Lakini sasa Rashid, hebu nifahamu kitu kimoja. Uchaguzi wa 2020 tumeshuhudia baadhi ya vitu ambavyo vilivyokuwa vikifanyika Zanzibar ni tofauti na vile ambavyo vilivyokuwa miaka ya nyuma. 2020 tumeshuhudia kwamba kura zikipigwa mara mbili. Jeshi la polisi lilikuwa likipiga kura siku yake na wananchi wakipiga kura siku yao. Unaona? Haudhani sasa kama mkifanikiwa kuwa na katiba mpya huenda ikasaidia baadhi ya vitu, kimfano kama hivyo, mkaweza kuviweka kwenye mlolongo ambao mzuri ambao huenda ukaja kuwasaidia baadaye?
Unajua swala la katiba mpya ni kutaka kuoppose hoja ya muungano. Kwa sababu hawatawala wanajua kwamba hoja ya muungano hizi nchi kila mmoja na yake.
Na unadhani ni rahisi kufanikiwa kwenye kesi yenu ya muungano?
Yes, wala si jambo gumu. Kwa sababu wenye mamlaka nchi ni wananchi. Sisi tuna haki ya self determination yetu kuamua nini tunachokitaka. Hakuna mtu akutuzuia. Ulimwengu ukishakutukubalia basi umekwisha. Na watasimamia tu ulimwengu. Wala hatuwasitishane. Wala hawa watawala wasitaki kubabaisha watu. Kwa sababu sheria za kimataifa zipo. Sawa eh? Hilo ni jambo la sahihi. Wala na anajaribu kutumia mpaka kuwababaisha hawa baadhi ya wanasiasa. Hapana? Na wanasiasa wengine wamo kutafuta nini? Kula.
Ni wanasiasa gani hao?
Hawa wanasiasa wote hawa, kwa sababu hawa wanasiasa hawa wa vyama vya upinzani wanapata pesa tena. Sio wanapata ni kuendesha vyama vyao na kila kitu. Au sio? Na hadhi zile na kila kitu na nini? Unaona? Hadhi na kipato na kila kitu. Kwa hivyo wanakubali kubabaishika hawa.
Lakini baada ya uchaguzi wa 2020 Rashid, mbali na yote ambayo yaliweza pia kutokea, chama cha ACT Wazalendo kiliingia kwenye serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar. Na walisema kwamba kwa sababu walisusia uchaguzi ule walisema kwamba ni batili. Lakini baadaye walijirudi wakasema, wakaamua kuingia kwenye serikali ya umoja wa kitaifa. Baada ya kuingia kwenye serikali ya umoja wa kitaifa, moja ya kitu ambacho walikidai, wanasema kwamba Wazanzibari wanahitaji serikali ya umoja wa kitaifa. Natamani pia kulijua hapo kwako hapo. Unadhani ni kweli Wazanzibari wanahitaji hiyo serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar? Na inawasaidia nini hasa?
Sikiliza, umesema bana. Unajua ile mada ya kuingia katika serikali ya umoja wa kitaifa haikuwa katika mawazo yao. Ni shindikizo of course.
Nani amewashindikiza?
Kwa sababu ulimwengu ulifika pahala wao wenyewe watawala walisema kwamba hawa wanasiasa wanawatumia hawa wananchi kuleta zivurugu za habari za muungano huko mbele ya United Nations. Na wale wakaambia basi kaeni nao wanasiasa. Kwa hivyo halikuwa suala la serikali moja ya kitaifa wazo la Amani Karume wala wazo la Seif Sharif. Hakuwa na kitu hicho. Kila mmoja alikuwa akipigania Seif Sharif na kupitia chama chake cha Kafu na hao wengine CCM wakipigania mambo ya siasa kukamata dola, sio? Hakuwa na mawazo ya serikali moja kitaifa. Huo ndio uhalisia. Lakini ubabaishaji wa wanasiasa tu. Lakini vile vile tuje katika hii pointi yako ambayo unasema wewe kwamba mwaka 2020 katika uchaguzi. Unajua MAGUFULI baada ya kuingia katika Katika serikali. Yeye aliform kitu kwamba alisema sasa kwamba mfupa uliomshinda Mwalimu Nyerere mimi nitaweza kutafuna. Akikusudia kwamba huu muungano mimi sasa ndio kufanya serikali moja. Sawa eh? Sisi tukawa tunamtizama, tunamwangalia. Sawa eh? Kuna kitu nitakwambia, ingawa wengine pengine wanaweza kanifahamu vingine, lakini ndio uhalisia. Mimi kawaida yangu na kwa speech sifichi kitu kwa sababu najua nini ninachokisema na dhamira yangu ni kitu gani. Nimeshiriki mimi katika mambo mengi ya kisiasa kwa kiasi fulani, kwa umri wangu, kwa wakati wangu, hata katika chaguzi kuanzia 95 na kadhalika na hivi na hivi, mambo mengi kiasi fulani nafahamu. Ndani ya nchi kuna chama cha kisiasa au vyama vya kisiasa na kuna taasisi za kiserikali na kadhalika. Kuna mambo yakitokezea hufuatwa watu mashuhuri wenye uzoefu na kadhalika, pali fulani, labda pali fulani, pali fulani. Mimi nimepata bahati kwa wakati fulani na wakati fulani na wakati fulani kuwa ni miongoni mwa watu ambao wakufuatwa kuulizwa baadhi ya mambo. Hapa nitatoa siri ndogo tu. Si siri tena, kwa sababu siri inakuwa baada nyingine baada ya miezi 6, nyingine baada ya miaka 5, nyingine baada ya miaka 10, nyingine baada ya miaka 50, nyingine baada ya miaka 100 ndio zinatoka, sio? Lakini kwa hii nilizungumza haileti athari kwa upande wangu wala wao wenyewe. Pengine labda upande wao ndio italeta athari, sio? Nachotaka kukuambia, uchaguzi wa mwaka 2015 CCM ilikuwa na mvutano mkubwa. Sawa eh? Mvutano ule ambao unatokana na shinikizo la waziri mkuu kujiuzulu katika serikali ya Kikwete Lowassa. Lakini ndani ya CCM baadaye ikawa kuna malengo na yeye achukue nafasi ya urais. Ikawa kuna vita vipana sana. Tusungumze vita waliokuwa navyo. Lakini vurugu zile zikawa zinaleta tension kubwa katika chama cha CCM, na chama cha CCM ndio system. Chama cha CCM ndio tochi katika nchi kwa sababu ndio yenye mamlaka nchi, sio? Kwa hivyo ikawa pale pana tension kubwa katika nchi kutafutwa rais. Mara nyingi mambo ya kisiasa kwa chama cha CCM bara huitizama Zanzibar, huisikiliza Zanzibar ina kitu gani, na sio tuna baadhi ya mambo mengine. Sawa. Mimi niko Kenya, nilipata simu ambayo sipendi kusema kwa hapo, utanisame, siwezi kusema ya mtu gani kwa sababu itakuwa nje ya utaratibu. Nitazungumza ile hali yenyewe, lakini siwezi kutaja watu majina. Rashid, hebu njoo Zanzibar.
Ulikuwa wapi?
Niko Kenya.
Okay.
Mimi kule Kenya Mombasa na family. Nikatoka kwa makubaliano na kila kitu, nikaja zangu Zanzibar. Niliposhuka tu bandarini nikafatwa, nikaja nikachukuliwa kutoka pahala, nikamwambia tunakuitia, tunataka utusaidie ushauri. Pamoja na masuala tunayo, lakini kwa mujibu wa utaratibu tunaokwenda nao, mtu anaweza kumpa ushauri kwa sababu haya ni mambo mengine na hayo ni mambo mengine. Ushauri kwa kitaka, walikuwa wanataka ushauri wa kwamba hali halisi ya kiuchaguzi wa CCM kutokana na hali ilivyo wa nafasi za wagombea rais.
Lakini waliokufuata ni watu wa CCM.
Of course watu wa system. Bwana, maana nimesema kwamba CCM na CCM ndio system.
Ndio system, yes.
Sawa eh? Miongoni mwa bahati nilikuwa nimezipata pata na mbalimbali. Basi nikawauliza, kwani nyinyi fikra zenu zikoje? Kutokana na vurugu zilivyo, sisi tunahisi rais atokee Zanzibar.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mimi nikamwambia si rais, kwa sababu Nyinyi Zanzibar mmewasabotaji watu wenu wengi ambao walikuwa wanaweza wakaingia katika medani hiyo, mwavuruga, hamkuwatayarisha. Kwa hiyo Zanzibar haijajitayarisha na swala hilo. Kwa sababu ndio lazima apatikane mtu smart na muhimu mtu huyo awe diplomatic, kutokana na siasa zinazokwenda na hali inavyokwenda huko mbeleni. Katika mazungumzo yetu nikaambia kwa Zanzibar kulikuwa na Salim Ahmed Salim kavurugwa na kila kitu, watu wametazama mambo mengine ya kipuzi puzi tu na uzushi uzushi, kuzama tu halisia na mahitaji na mwelekeo. Lakini chingine ni kwamba kwa hapa Zanzibar mtu tunamuona mimi hapa, na hasa upande hao sisi labda mtu mmoja anaitwa Ramia ndiye mtu ambaye diplomatic. Sasa sijui simjui
Ramia ni nani?
Ramia akishawahi kuwa balozi. Mohamed Ramia anaitwa. Baadaye aliwahi kuwa waziri wa fedha hapa mwishoni
Wa Zanzibar.
Wa Zanzibar. Simuelewi, namuona mtu very simple na nini na hasi hana makundi na nini, lakini simuelewi. Lakini jambo hilo muhakikishe bara kwanza wanalikubali.
Na nadhani Wazanzibari wangemtaka zaidi yeye.
Hiyo ni fikira zangu baada ya kumuona kama mtu swala la kumkubali na kila kitu jambo jingine.
Oh, okay.
Lakini yale mawazo ambayo nikamwambia ikiwa bara watakubali, lakini kwa mujibu mimi ninavyohisi bara ni vigumu kukubali Mzanzibari awe rais wa Jamhuri ya Muungano kwa huu muungano uliokuwepo. Kuna vitu vinawasumbua na wanajidanganya. Nikaulizwa kwa nini? Nikamwambia yes. Kwanza wanaona wao Zanzibar ni kitu kidogo sana. Kumbe hawajui Zanzibar ni kichwa. Na kikitoka kichwa hii Afrika Mashariki yote hii haiungi. Elewa eh? Lakini la pili, wao wana mdomo wa kusema hawa kwamba wale Waislamu. Uislamu hauko hapa tu, dunia nzima Uislamu upo. Sasa kama sisi Waislamu, wao wana kitu gani hawa? Wana upagan, wana Christian, wana Uhindu, watuambie, wana Ubuda eh? Nikamwambia sikizeni, wazo langu ni vigumu kupata rais kutoka Zanzibar, lakini ikiwa bara watakubali, basi huyo rais apate waziri mkuu smart kumsaidia kufanya kazi kule bara. Kuna kijana mmoja anaitwa John Pombe Magufuli. Huyu kimwangalia na ndio bara anavyotaka iongozwe, patikane mtu kama yule kiserikali, kwa sababu hii nchi imeoza.
Kipindi hiki unampendekeza sasa.
Yes. Vetting yake yule nilichangia. Lakini waziri mkuu sio rais. Huyu waziri mkuu sio rais huyu. Medani ya rais haiwezi, atavuruga nchi. Sababu rais una mambo mengi.
Kwa nini kwa anasema kwamba ataivuruga nchi?
Yes. Haya mambo mazito mzee wangu. Usione kwamba Rashid mimi sasa hivi ninasema labda ndo nitafaa katika kutenda. Ni jambo tofauti. Inaweza kuwa Rashid hodari wa vision. Sawa? Lakini kuna kitu kidogo tu pengine kinanisumbua. Kwa hivyo nataka lazima mtu mfanye analysis hali ya juu. Haya ni mambo ya kisiasa, mambo mazito sana. Narejea tena kukuambia 2005 set destination yetu na yetu United Nations miaka mingapi? Tuna focus mbali. Mwaka 16. Kwa hivyo lazima brain yako iwe inajua kuangalia vizuri sana. Kwa hiyo nikamwambia kama huyu hapana. Lakini ikiwa rais atatoka Zanzibar, makamu wa rais hawa CCM watafute mtu mwanamke. Sawa eh? Watafute mtu mwanamke. Chama chao katika hatua hizi za kisiasa zinazokwenda hizi Wanaweza kafaulu vizuri. Hayo ni mazungumzo habari ya mambo ya siasa yanayoendelea nje ya mambo ya harakati zetu za muungano. Sasa mtu asije akaona kwamba mbona unakuwa hivi unakuwa haya mambo tofauti bwana. Japokuwa mtu unamchukia akakukera, lakini haki yake mpe bwana. Na usema ni uhalisia ndio ilivyo. Umeona? Mimi sitaki muungano. Nataka sio, lakini mimi na marafiki tele kule bara. Na nikiwa sina pesa napiga mzee, bana vipi bana, mambo si mazuri bana, mimi sasa bana hapa nitumie 100,000 bana. Basi ngoja nakutumia 200,000. Kwani sio hivi na hivi? Marafiki tele. Umeelewa? Ambapo wengine hapa Zanzibar nikimwambia mtu nipe 20,000 tu hana. Ataambia hana, au pengine ataambia mimi sasa kama hivyo, sawa eh? Umeona?
Rashid, tumalizie, nadhani muda wetu
Lakini ninachotaka kukwambia ni kwamba chochote ukifanya, chochote ukifanya. Kwa hivyo kule mtafute mgombea, lakini wakitoa wao rais wajitahidi mgombea mwenza wakitoa Zanzibar atoe mwanamke, ndo huyo asili ya Samia Suluhu. Kwa hivyo ile draft yao tuliitengeneza sisi huku. Mungu leo ametujalia
Na unazungumzaje? Tumalizie swali la mwisho according to nini huko.
katiba
Tumalizie swali la mwisho. Unazungumzaje sasa yule ambaye uliomtaka hawe makamu wa rais tayari ameshakuwa rais sasa hivi?
ya na si mbaya, mzuri, smart. Maana pamoja na vita anavyopigwa na kila kitu, Mzanzibari, bana, kwa mara ya kwanza, pamoja na vita anavyopigwa na kila kitu, lakini mwanamke smart, bana, kama anapata usaidizi mzuri, bana, anaweza kusaidia sana.
Ni Mzanzibari. Kwa mara ya kwanza.
Bana, anaweza kusaidia sana kwa sababu kwanza mimi ninachomfahamu yule kiasi fulani kwa mtizamo wangu, ingawa sikupoint mimi kama yeye yule, sawa maki hayo mawazo mimi nilitoa, sio kama mawazo yangu mimi labda ndio yalikuwa sahihi, lakini nashukuru kwamba yale mawazo nilikuwa nimechangia yameonekana kiasi fulani. Hata Mheshimiwa Kikwete akasema kwamba mimi ndio nilichukua jina lake Magufuli nikalipeleka juu, kwa sababu hao watu waliokuja kuniuliza, maana yake baadaye wao the ending wanampelekea rais. Umeona? Kwa hivyo naweza kujivunia kitu kama hicho kwamba nimechangia. Lakini Samia Suluhu
Yaani nani alikutaja wewe kwamba ndio uliopendekeza?
nani?
Au ni yeye ambaye alipendekeza hilo jina? Kikwete.
No. Nasema Kikwete alisema siku maziko ya huyu Magufuli. Yeye ndio alichukua jina la Magufuli kulipeleka pale juu.
Kweli peleka juu. Naam.
Inaonekana ile jina kwamba limetoka mbali, watu baada ya kupeleka kule wakatizama na kila kitu, kwa sababu limetajwa katika njia pengine ya waziri mkuu, basi huyu ndio tumfanye namna fulani. Lakini ninachozungumza kwamba huyu Samia ninachokiona Samia anaweza akafanya jambo ambalo limemshinda Karume na Nyerere. Atalazimika akitaka asitake. Maana kwa sababu nje hapo itabidi ajiuzulu tu.
Kwa nini unasema kwamba anaweza kufanya jambo ambalo linaweza likampita Karume na Nyerere?
Kwa sababu Samia ndiye mtu proper peke yake ambaye anaweza kusaidia swala la muungano likakaa pale pake. Samia.
Na nadhani anapaswa kuaminiwa na Tanzania 2025 akachukua sasa nafasi rasmi ya urais wa Tanzania.
Mimi si kwa fikira zangu wala sipendelee hivyo. Mimi napendelea Samia akimaliza muda wake apumzike. Fahamu? Kwa sababu mambo ya uongozi tension kubwa sana. Bwana, wewe tizama, kaja huyo Hassan Mwinyi, Hussein Mwinyi alipokuwa kaingia na sasa hivi tofauti. Bwana MAGUFULI kafa kalala, yeye huyu kafa anatembea. Unajua mtu unakufa unatembea. Kwa sababu unakufa kimawazo, sio? Bwana, hamna kitu. Na mapema mimi niliwaambia watu nipo Moses na walipoingia na kila ngamba huyu hamna kitu. Hawezi kufanya kitu chochote huyu. Kwa sababu ile system tunakuwa. Unajua mambo ya kisiasa inataka kila wakati unajua unafuatilizia, sio? Kama temperature unafuata asubuhi, mchana, hivi na hivi na hivi. Na sisi wengine ndio shughuli zetu kila wakati saa 24 hata saa za usiku tunalala, tunaanza masuala ya siasa nchi. Kwa hivyo Samia ni mtu proper. Ndio mtu proper ambaye anaweza kulimaliza suala la muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Wala watu wasibishane. Bwana, watalazimika tu kwa sababu hivi sasa hivi Tanzania haina jawabu mbele ya United Nations juu ya swala la muungano. Hii habari ya katiba hii na kadhalika, hii ni usanii tu maneno ya sasa hivi kutaka kubabaisha watu. Bwana, kwa sababu wanaotaka katiba wenyewe hajulikani ni nani, sio bwana, katiba gani? Kama katiba wanaotaka katiba kama kule Tanganyika, wao kwanza wangelikwenda wakadai kuunda serikali ya Tanganyika, kwa sababu ni jambo ambalo liko wazi. Unapomzuia mtu asiunde serikali ya Tanganyika, kwa sababu ni haki kuwepo serikali ya Tanganyika. Wao wangesema tu kwamba sisi chama fulani na serikali inakuwa aidha inakuja kwa movement au party.
Au serikali nyingine na kwa mtu kwa sababu mfalme, lakini haiwezi kuja serikali kwa mtu kawaida tu. Iko sheria ya kuongoza serikali kwa ile mgombea binafsi, sawa eh? Lakini kwa sisi bado huko. Lakini kiutaratibu ni kwamba wadai kuunda kwa serikali ya Tanganyika na haki wanayo, kwa sababu hakuna pale hata katiba iliyokuwepo ambayo ndio katiba ambayo mimi nasema kwamba Tanzania haina katiba bana, lakini hiyo katiba ilikuwepo haina pale ambapo tunafunga. Juzi nimsikia Tundu Lissu akisema kwamba katiba ya Tanzania haina pale inapozuia muungano usivunjwe. Of course, sawa. Basi vile vile haina pale ambapo inapozuia serikali ya Tanganyika isiundwe. Kwa hivyo kwa mfano kama vyama vilikuwepo labda Chadema, sijui ACT, nani nani nani, wangesema tu sisi bana tutaunda serikali ya Tanganyika na tutamwapisha na rais wetu na kadhalika. Kinya sile pale kachaguliwa rais kwa uchaguzi, rais wa jamhuri, na Raila Odinga akasema mimi nitaapishwa rais wa wananchi, na akaapishwa. Bana, sasa na wao waseme tu kwamba bana sisi bana tunatangaza kuwepo kwa serikali ya Tanganyika, na tena upinzani utafanikiwa sana kwa sababu watu wa Tanganyika waliokuwa wengi wanaitaka serikali yao. CCM itabakia na serikali ya Jamhuri ya Muungano. Kwa hivyo watakuwa na watu watakuwa na mamlaka, tuna majeshi na nini na asia, basi imekwisha. Sasa wanajihangaisha akili, katiba mpya, kadhalika, vishindo nini, asia, kutakumizana na kila kitu. Haisaidii, sio? Kwa hivyo na wakileta shauri hilo, CCM mtaona namna gani itakavyoanza kutaharaki.
Mimi Rashid nikushukuru sana.
Asante sana.
Shukrani mno.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.